Haya, asanteni sana Wakenya wenzangu. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi. Siasa inakuwa na mchangamoto tena, siasa ya Central inakuwa vibaya, ya kwamba kama kuna ufisadi ambaye inafaa kuchukuliwa hatua, ni mfisadi wa kwanza na Aisha Jumwa, waziri wa jinsia, kwa sababu Aisha Jumwa ni mtu ambaye tumejua ya kwamba alikuwa na kesi ya 9.5 million ya CDF, pia alikuwa na kesi ya muuaji ya kuwa MCA. So ukiona kwamba Mwangi wa Iria anatafutwa ama ameshikwa na mkeo na wanawe, kuna siasa ambayo inachezwa, na hii ni vitu ambavyo tulijua ya kwamba itafanyika Central Kenya, kwamba kwa sababu wengine wanaona ya kwamba wao ni more powerful, ya kwamba kama bado una exist kwa siasa ya Central na wewe ulikuwa former governor, utapatikana katika kwenye njia pana. So imefika wakati sisi tukataa hii dhulma ya kwamba hii ni mpango ya baadhi wamekaa. Ningependa kushauri EACC ya kwamba kabla mshike ama jinsi mmeshika Mwangi wa Iria, ninauliza kwa sababu mlishika former governor wa Migori Bwana Zakaria Okoth Obado. Siku hizi Obado kesi yake imenyamaza. Tunajiuliza, mtafanya kazi ya kuibisha viongozi ama mtafanya kazi ya kushika viongozi ili turudishe mali zetu? Obado anashutumiwa ya kwamba alitumia pesa ya wanamigori vibaya. Kwanza alitumia kusomesha wanawe kule Australia, Canada, na pesa hizo zote iliwekwa kwa chini ya akaunti ya watoto wake na mkewe na hadi mama mkwe. So tunauliza kama Okoth Obado saa hii bado ako nje, na nyinyi kama EACC ndio mlishika Okoth Obado katika serikali kama kwa governor. Saa hii ako nje kwa sababu saa hii ana support UDA, ni coordinator wa chama cha UDA Nyanza mzima. So ninajiuliza, mtafanya kazi ya kushika viongozi ambao wanapinga William Ruto ama mtapigana na ufisadi? So ningependa kurai EACC pamoja na hawa wakubwa ambao wako serikali ya kwamba hii siasa ni siasa duni, hii siasa ni siasa yenye faida, hii siasa ni siasa yenye haina faida lolote, na mtawahi pigana ufisadi. Mandugu yangu, ukiona ya kwamba aliyekuwa waziri wa kifedha Henry Rotich alikataa kazi ya William Ruto alipewa na hii serikali na Ruto ndio rais, na akakataa katakata kabisa, jua kuna sababu ya kwamba EACC imegeuka tools ya serikali iliyoko mamlaka, lakini EACC hajathibitisha kwamba wanafanya kazi kulingana na katiba. Kama kuna tume ambayo inafaa kubanduliwa, kama kuna tume ambayo inafaa kuvunjwa, ni tume ya EACC, ya kwamba EACC inakuwa silaha ya baadhi ya wanasiasa katika kwenye serikali. EACC inakuwa silaha ya kiongozi fulani ambaye kama anataka kukumaliza kisiasa anakuja kukuwekelea lawama ili mwenyewe urudishi chini. Kumbukeni Oparanya juzi alikuwa amesutuliwa na mke wake ili siasa zao ya Western Kenya irudi chini, ili akina wa Musalia Mudavadi, akina Wetangula wazidi kukuwa na maarufu katika kwenye serikali. Hatutakuwa na siasa kama hiyo hapa Kenya. So Wakenya ninawarai ya kwamba kama kuna ofisi inafaa kufunjwa kabisa na hao viongozi warudishwe nyumbani, ni ile nyumba ambayo inajulikana kama Integrity Center. Haina faida. Ndugu yangu, kama Waititu ana support serikali na Waititu ilikuwa nafaa kufanyiwa auctioneer mali zake na saa hii bado wako. Kesi ya Waititu imenyamaza kwa sababu gani? Ana support serikali. Mike Sonko akaunti zake zote zilifungwa, lakini kwa sababu leo hii ana support William Ruto alirudishiwa 300 million. Mheshimiwa Naibu Rais alikuwa na kesi katika serikali ya Uhuru Kenyatta, walipochaguliwa akarudishiwa 200 million. So ninaulizwa, which is which? The same same EACC ndilishika Mr. Gachagua. The same same EACC ndilishika Mike Sonko. The same same EACC ndilishika Evans Odhiambo Kidero. Sai Evans Odhiambo Kidero ina support William Ruto kwa sababu ufisadi wenye wako nayo. So tunawarai EACC, muache kufanya siasa na mambo ya kuiba mali ya Wakenya. Kama unataka kumaliza ufisadi, muanze na walio ndani ya serikali ndio muondoke nje ya serikali, ya kwamba yale ambayo mnafanya haina faida kwa Mkenya, ni mambo ya kisiasa, mambo ya kisungu ambayo inaitwa kisungu inaita political goodwill, ya kwamba mimi kama kusupport ya kwamba unakuja unanikujia EACC, hatutafanya kazi ya kupakana ma Cutex kwa makucha ya kuku na baadaye inaenda kugwara chini. Hatutafanya kazi ya kupaka lipstick kwa mdomo ya nguruwe na baadaye anaenda kuweka kwa matope. So mambo ya EACC lazima tukatae ya kwamba hii si siasa ambayo mnafaa kufanya. Hatujawahi ona mali ya wanasiasa EACC ikirudisha. Kama ni polisi ya kawaida wanamvuruta chini, wanamgandamisha, wanamdhuru. Nakumbuka kuna EACC hii mwaka tu walipiga polisi mwenzao kwa sababu huyu polisi alienda kuchukua hongo sijui ya 30,000, wakapiga huyu polisi kama mwizi. So tunajiuliza kama polisi mdogo anapigwa, kwa nini hao walio serikali watuulize, watujibu ya kwamba mali ambayo ilirudishiwa Mheshimiwa Naibu Rais 200 million ilikuwa ni ya nini?
Na kama Mr. Gachagua hakuwa na makosa, kwa nini EACC walitoa barua ya kufanya ufisadi? So tunasema kwamba mimi pia naomba Mr. Gachagua, chukua hatua kwa EACC kwa sababu wao ndio walikudhalilisha wakasema kwamba wewe ni mfisadi, lakini wewe si mfisadi. So wote ambao wamehujumiwa ni EACC, akina Mike Sonko, wachukulie EACC hatua kamili, ili EACC wajue ya kwamba waache kufanya siasa, wafanye kazi ambayo inarejesha mali ya umma. Hii mambo ya Mwangi wa Iria ni mambo ya political goodwill, ya kwamba asupport Gachagua, asupport William Ruto, sasa anadhalilishwa. Ndugu yangu wa Kenya, tutazidi kupoteza pesa. Kama kuna CS saa hii ambaye ako kwa serikali anafunga saa ya milioni 10, kuna CS ambaye anafunga mshipi ya milioni ya 400,000 na serikali. Alafu Twaibu Mbarak anatuambia kwamba bado wanakusanya evidence. Evidence ya nini? Na mtu unajua akaunti yako. Si uingia akaunti yako confirm huyu mtu analipwa pesa ngapi, mshahara yake ni ngapi, na tangu akuwe CS hakuwa na hizi mali na leo hii kuna mali kama haya. So Bwana Twaibu Mbarak, kwa heshima hali ya juu ya taifa letu, tafadhali mambo ya ufisadi muache kuingiza mambo ya siasa. Tumechoka na mambo ya siasa yenu ya kila kuchao, ya kwamba mnatumika kama remote control. Tuwache hii mambo ya hii sisi kuja kudhalilisha watu, tumechoka. Hatujawahi ona pesa ikirudishwa, hatujawahi ona wadeliu. Saa hii former governor wa Samburu inasemekana ya kwamba atauzwa. Kwani hii mali yake inataka kuchukua siku ngapi ndio iuzwe? Kama nyumba ipo na alifanya maufisadi, si nyumba iuzwe siku moja tu? Kuna wakusunia, kuna wanaume wako na pesa hapa Kenya, kuna watu wako na pesa wanatamani kununua hizi manyumba. So kwa nini wana delay na hii mambo ya nyumba ya Nolokulal ili uswe mali ya wanasamburu irudishwe? So ni siasa ya kwamba bado wanatafuta, wataambia wachana mambo ya Lekulal kwa sababu anasupport. EACC ikiongozwa na CEO Twaib Mbarak na Chairman Oginga, tafadhali mwache siasa ya kukuja kudhalilisha viongozi. Tumejua ya kwamba na tumegundua kwamba nyinyi mmekuwa remote control ya kufanya siasa badala mfanye ufisadi iishe. Asanteni sana.